Nyota wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz leo hii aziona ameandaa iftar kule Superdome Masaki jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na ametumia tukio hilo adhimu kuzindua rasmi sabuni yake aliyoipa jina la Wasafi Soap.
Wasafi Soap, sabuni ya mche, tumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Inapatikana Tanzania nzima.
Miongoni mwa matukio ambayo yamewavutia watu wengi sana ni baada ya MWIJAKU kutaka kuingia bila kadi alafu akazuiliwa na walinzi kwamba hakuna kuingia. Lakini baadaye walikuja kuweka mambo sawa na akaweza kuingia.
Sasa sina nitafuta nini? Hadi sina mimi. Yuko wapi? Yuko wapi? Kadi wanasikadi wapi? Wanasikadi wewe. Mimi sina sasa kadi nafanya.
Naomba nikuache hapa, najua una kile kimuhemue cha kushuhudia matukio muhimu kabisa katika iftar hiyo ambayo inaendelea pale Superdome Masaki jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Niomba sasa nikaribishe meza kuu kwa sababu ya kuja kuzindua rasmi bidhaa yetu mpya ya Wasafi, hatua yetu nyingine kama Wasafi, ambayo hatua hii fanikio lake limetokana na sapoti ya Watanzania, nyinyi Watanzania ndugu zangu mliokuwa humu ndani, na sisi kama vijana ambao mnatupa fursa hiyo, tunahakikishia kwamba tutahakikisha kuwa hatuwaangushi ama tukawatia aibu kwa nafasi mnazotupa. Tafadhali mabibi na mabwana, DJ naomba nisaidie kuleta wageni meza kuu hapa mbele.
Na baada ya uzinduzi wa bidhaa hii, natarajia wote humu ndani kwa makofi, shangwe, vifijo, ikilazimu na vigeregere. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Let's go!
Let's go!
Kati
Wasafi Soap,
Makofi mengi
tunaosubiria
sabuni ya mche
sana.
makofi mengi sana.
kwa matumizi ya usafi wa aina zote.
Bidhaa mpya kutoka
Wasafi Soap, kama wote.
Mengi sana.
Sasa inapatikana Tanzania. Wasafi Soap kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa nia nzima.
Ndio. Karibu sana.
Mkurugenzi uko fiti.
Na mazoezi.
Au limeshiba?
Mazoezi.
Sawa, tushamaliza.
Sawa. Sasa ni imani yangu kwamba wasaidizi watakuja kupokea hii mifuko hapa tafadhali. Wasaidizi wote wa viongozi. Ahmed, huu mfuko unavyouona humo ndani kuna vitu, toa.
Kusaidie. Aha. Ndio. Tugawane, sio?
Uitoe. Tugawani. Natakiwa tuwaonyeshe wakuu hawa.
Tugawane. Ina maana tugawane kwenye kuonyesha.
Na nikuthibitishie kwamba sabuni hii ya Wasafi Soap hautotumia nguvu kwenye kusafisha, kufua wala kuogea, multifunction. Vile vyombo pale leo mimi nakwambia ukitoka hapo kaoshe tu sabuni ya Wasafi na utaona. Uko tayari kuendelea na zoezi.
Sasa karibu. Sasa mkurugenzi ujue tabu yake anataka maboksi. Baba Levo njoo, wewe ndio mtu wa maboksi. Chukua boksi.
Usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote.
Chukua boksi.
Sasa
Boksi Baba Levo, bosi wako anataka boksi.
Mheshimiwa Jafo, baraza hili limekuwa ni baraza walezi, sio baraza polisi. Wadugu zangu wasanii waliokuwepo humu ndani wanajua mabaraza tuliokuwa nayo mwanzo na baraza la sasa hivi. Hili baraza la sasa hivi ni baraza ambalo linataka sisi vijana tufanikiwe. Hatuwezi kusema wakati wote tunapatia, ni uongo, lakini Dr. Mapana anajitahidi kuhakikisha kwamba penye mapungufu yetu anaweza akaturekebishaje, Kupitia sheria na kanuni, lakini katika namna ambayo unamuona ni kama mzazi anakuelekeza, sio kukubomoa ufe. Na mwambie Dr. Mapana, matunda haya, matunda ya taasisi hii yanatokana na juhudi ya baraza lako, kwa sababu sisi tumetokea kwenye sanaa mpaka kufika hapa leo. Ingekuwa huko mnatupa kashikashi na kutustress, tukishapagawa, lakini wataongoza vizuri. Na nikuthibitishie tu kwamba katika awamu na miaka ambayo umekuwa na wanamuziki ambao wana akili, basi nikuambie uwazi, wanamuziki wa Tanzania sasa hivi wengi wana akili za kibiashara. Zamani pengine tukubahatika kuwa na wengi wa Tanzania hivyo, lakini sasa hivi wanamuziki wengi wako serious kwenye masuala ya kibiashara. Utafanya muziki, lakini mtu akipata kichwa kidogo anajiwekeza kwenye uwekezaji. Profesa pale aliniambia nikipanda kwanza nitoe speech, nitoe speech baada. Lakini sasa unajua si msanii ukishakutana na mic unajisikia kidogo uendelee kuongea. Ningeomba sasa nikaribishe meza kuu kwa sababu ya kuja kuzindua rasmi bidhaa yetu mpya ya Wasafi, hatua yetu nyingine kama Wasafi, ambayo hatua hii fanikio lake limetokana na sapoti ya Watanzania, nyinyi Watanzania ndugu zangu mliokuwa humu ndani, na sisi kama vijana ambao mnatupa fursa hiyo, tunahakikishia kwamba tutahakikisha kuwa hatuwaangushi ama tukawatia aibu kwa nafasi mnazotupa. Tafadhali mabibi na mabwana, DJ naomba nisaidie kuleta wageni meza kuu hapa mbele.
Na baada ya uzinduzi wa bidhaa hii, natarajia wote humu ndani kwa makofi, shangwe, vifijo, ikilazimu na vigeregere. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Let's go!
Let's go!
Kati
Wasafi Soap,
Makofi mengi.
unaosikizana, bidhaa mpya kutoka Wasafi.
matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi sa inapatikana Tanzania nzima.
Makofi mengi.
Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap. Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya Wasafi Soap, usafi kama wote. Kana Tanzania nzima.